Akaamua kumficha. Sasa hatuna uhakika huo uzuri ambao mama aliuona kwa mtoto ni uzuri wa nje au Roho Mtakatifu alitengeneza hiyo namna mama awe nayo ili aweze kumuhifadhi yule mtoto. Roho Mtakatifu akitaka umuoe fulani anaweza kumfanya binti akawa mzuri kwako tu. Wewe peke yako ndo usikii uambiwe, lakini wengine wote wanakushangaa. Hata waeleze vipi. Siku moja tulikuwa sehemu wakati tukiwa mabachelor, so tuna discuss. Of course na sisi tulikuwa tuna hivyo vikao wanaume. Kwa tumekaa tunajadili tabia za wadada. Kwa tukawa tunamjadili dada mmoja na tukawa tunasema hivi, sijui nani atakayeweza kumuoa huyu dada kwa namna tabia zake zilivyo. Kwa katikati ya kujadili akaja rafiki yetu mmoja akawa anasema kwa kweli hatimaye Bwana ameamua kumficha machozi. Tukawa tunamsikiliza ni nini. Akasema, baba, huwezi amini, nimekutana na mwanamke ambaye sijawahi kukutana maishani mwangu mote. Nikamuuliza ni nani, akataja jina, wote tukakaa kimya. Likatushuka. I'm telling you, till today umuelezi kitu. Manake kuna purpose ya Mungu kwenye maisha ya yule na yule, na usikute ni maombi ya dada pia, Mungu ampe mtu sahihi, na Mungu anakutengenezea mtu sahihi ambaye mtaweza kuendana naye. Bwana Yesu asifiwe.